Mtazamaji wa Jamii TV Online, leo kamati ya mazingira ya halmashauri ya wilaya ya Micheweni ikiongozwa na mwenyekiti wake Sharif Hamad Said ambaye pia ni diwani wa wadi ya Chimba imefanya ziara ya kutembelea soko la Konde na kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hilo na kujionea hali halisi ilivyo katika soko hilo. Na baada ya kufika sokoni hapa, haya ndiyo ambayo kwamba yamejiri.
Huyu alochukua mlango ndo kaweka fomu hapa, lakini wewe unayeuza manake hujafanya hichi kitu.
Sasa kweli
Hilo la kwanza, lakini la pili, uniform tunazo, kitu ambacho sio
fomu zipo nyumbani kazifua
kawaida fomu zinakuwa mbili. Unapofua moja manake moja inakuwepo kazini.
kweli, lakini fomu ipo hii ambayo ndo inatumia kule nyumbani, kijana wangu anakuwepo ukiondoka unaondoka nayo.
Ushaona eh? Unasemaje? Fomu zinakiwa ziwe hizi mbili. Moja unapofua, moja inakuwepo kazini inatumika.
Ndio nakwambia fomu ninayo moja, sina mbili, iko nyumbani kweli, fomu iko nyumbani.
Hapa haipo na wewe hunayo, basi biashara ijaendelea. Haya, sasa ikiwa iko nyumbani leo tutakukumbusha, lakini tutakukumbusha kwa adhabu.
Sasa ndio
Tutakukumbusha kwa adhabu. Kesho hunayo na tushakukumbusha kwa adhabu, tunalifunga duka hilo.
sasa tayari.
Tayari? Hiyo.
Na wenzangu, lengo kubwa lililotuleta hapa ni kuangalia hali halisi ya usafi na hali halisi ya maendeleo kwa ujumla ya soko letu hili ambalo kuwa Mheshimiwa Rais ametufanyia mambo kama haya tuweze sisi kujikimu kimaisha. Lakini pia tumekuja kuona namna gani kuna changamoto ambazo kuwa bado zipo tuweze kuziwakilisha katika baraza, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yenu. Nyinyi ndio mliotutuma kuwakilisha kero zenu, changamoto zenu, lakini pia pongezi zenu kule barazani.
Ili soko letu lina chumba cha baridi, cold room, yani hapo chini. Ile cold room ipo kama ipo tu, haitumiki. Sasa ile cold room ndio itumike na itengezwe itumike. Alafu kuna hilo generator hapo lina kama sijui miaka sijui mingapi toka lianze hili soko haijawashwa hapo hata siku moja. Ile generator kubwa, alafu litaharibika. Litaharibika ile generator baadaye. Lipo tu pale na halijawashwa hapo hata siku moja.
Kufanya biashara, au sio? Tupate msaada ili tupate biashara iwe kubwa zaidi.
Iendeleze, kujiendeleza.
Lakini kama mtu anauza vitunguu kilo 2, ana vitunguu kilo 2, kiazi kilo 1, inakuwa mambo hayaendi. Lakini tukipata kidogo mtaji ukija juu, inakuwa nyumbani mambo yanakuwa safi. Kuna watoto, kuna wazee wanatutegemea. Au vipi? Watoto wanataka kusoma, wazee wanataka kula. Na mwenyewe kuanzia 12 mpaka 12 ndio niko hapa. Muda wote nataka kula na sasa.
Mtazamaji wa Jamii TV Online, kwa taarifa za ukweli na uhakika, endelea kutazama Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.